Walimaliza kidato cha nne hapa, lakini hata ambao watoto wetu ambao wamefanya mitihani ya kidato cha pili, kwetu sisi tumejawa na furaha, tumejawa na moyo wa shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu, wakati vijana wetu hawa waliomaliza form 4 wanafika hapa, historia ya huko nyuma, matokeo ya hapa shuleni hayakuwa mazuri, lakini tulikuwa na moyo wa imani kwamba kesho itakuwa nzuri zaidi. Tuliendelea kuamini uongozi wa shule pamoja na management na walimu waliokuwepo, lakini pia kuwapa ushirikiano na hata wakati mwingine kuhoji na kuuliza kwa jicho la kiupembuzi mkubwa kabisa kwamba kwa nini matokeo haya. Wazazi tulijitahidi kutuma na tuliwezesha kuwezesha watoto na kuwaelimisha umuhimu wa kusoma, lakini hata walimu walifanya kazi kubwa sana, na ndio maana matokeo haya leo tunayaona. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefundishwa kwamba moyo usiokuwa na shukrani ukausha mema yote. Msifu Yesu Kristo. Na sisi tunamshukuru Mungu sana kwa matokeo hayo. Tunawashukuru walimu na management kwa mambo mazuri ambayo wameyafanya. Tulikuwa na taratibu huko nyuma kama ambavyo tulielezwa kwenye grupu la kushikana mkono, kuwapongeza walimu. Wachache ambao wameweza kuitika, basi tumeweza kuwasilisha mbele ya meza yako shilingi 150,000 kwa ajili ya kuwashukuru na kuwashika mkono walimu. Zipo shukrani nyingine za kuwashika walimu mkono ambao zilitangulia huko nyuma na ambavyo tulieleza huko nyuma. Mzazi mmoja mmoja kadiri alivyoguswa aliweza kufanya chochote kwa ajili ya kuwashika walimu mkono. Tunatambua juhudi nyingi ambazo walimu wanazifanya katika kuwalea na management inavyohangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata malezi na elimu stahiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wazazi wenzangu ni kwamba shule za Technical Secondary School kwa Tanzania ni chache sana. Sisi tuliopata bahati ya kuja St. Gabriel ni nafasi ya kipekee sana kwetu, hata kwa watoto. Shule za Technical Secondary School sio nyingi, ni za kutafuta. Wakati mimi kijana wangu anamaliza darasa la 7, huyu kijana wangu alikulia kijijini, alisoma shule za kawaida, wala sio English medium schools, ni shule za kawaida. Alikulia kwa bibi yake na babu yake, kijana wangu wa ujanani. Kwa hiyo akakulia mikononi mwa wazazi wangu. Kwa hiyo hata wakati namleta hapa, wakati Kiingereza hakijui, nilikuwa najiuliza ataanzia wapi, atamalizia wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Leo hii Kiingereza chake naona kidogo kinataka kunipita. Kwa hiyo ni shukrani kwa Mungu na kazi kubwa aliyofanya St. Gabriel. Hongereni sana St. Gabriel. Lakini pia ukiacha hilo, kwa sababu ya uniqueness ya St. Gabriel ambayo mnatoa elimu ya ufundi haiko sehemu nyingi hapa Tanzania. Kijana anapokuja nyumbani, unaona anakagua hata mafundi, anawaambia waya mliotumia sio wenyewe, huu ulipaswa utumie waya fulani, na hii rangi hii mliopaka hii kuna mawimbi, hii muweze kuondoa mawimbi, inafanyika hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona hata kwa vitendo jinsi ambavyo St. Gabriel inaweza kufanya mageuzi makubwa kwa watoto wetu. Tunachoweza kusema ni kwamba future inahitaji kuwa practical zaidi kuliko kuwa theory.
Na sisi tuliopata nafasi na nyie mnaobaki na wale mnaoendelea, lazima muendelea kuikumbuka St. Gabriel kwa kazi nzuri ya kuandaa kwa ajili ya kesho yenu nzuri. Kazi kubwa ambayo imefanyika. Tunaona kwamba hata Bwana Yesu wakati anawaponya wale wenye ukoma, baadaye hawakurudi wengi kuja kushukuru, alirudi mmoja tu. Kwa hiyo uchache pengine hatuna sababu, na maandiko hayajaandika kwamba kwa nini wale wengine hawakurudi. Tunaweza tukafikiri aidha walijawa na furaha nyingi mno wakajisahau, aidha walizuiliwa kwenda kushukuru, vyovyote vile. Lakini itoshe kusema yule mmoja ambaye alikuja kushukuru aliwakilisha wale wengine wote, na hata muujiza ule uliweza kuandikwa na sisi tunaendelea kuutumia kama hamasa kwetu na kujifunza kwamba yule alienda kushukuru alifanya jambo zuri. Kwa hiyo tunapowashukuru walimu wa St. Gabriel kwa jambo hili zuri walilolifanya na usiku na mchana, itoshe kusema hata wazazi wengine ambao hawajafika hapa nao huko waliko wanashukuru. Msifu Yesu Kristo. Lakini sambamba na hilo, tangia St. Gabriel nafahamu mwendelezo wake mpaka hapa kwa Secondary Technical School, historia inanikumbusha kwamba haya ni matokeo ya kwanza ambayo tunaweza tukajivunia, tukatoka mbele, tukafurahi, tukasema kweli haya ni matokeo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mwaka huu mmefanya vizuri na wengine wakapata 1. Hamna division 4, hamna division 0, na ni masomo ya sayansi. Mnaweza kabisa mkaondoka kwenye 1 za 12, za 11, za 10, mkaenda kwenye single digit. Hawa form 2 wameanza vizuri kwamba huku kuna single digit. Kwa hiyo wanaweza wakazi maintain kwamba yule aliyepata 1 ya point 7 akaenda nayo mpaka form 4. Kwa hiyo 2026 tukafika hapa kwa sherehe kubwa kumshukuru Mungu kwamba tuna 1 nyingi za single digit. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini changamoto nyingine pia sio tu kupata 1 na kupata single digit na walimu kufanya vizuri. Tunawapa changamoto, mmejiandaaje kubaki pale kwenye 1? What's the plan ahead? You need to have a plan. You need to think beyond the normal horizons ili kufanya mambo makubwa. Vitu vikubwa havitokani kwa kufanya mambo ya kawaida. Vitu vikubwa na vya kipekee vinatokea kwa kufanya na kufanya juhudi za kipekee. Kwa hiyo tunawatia moyo walimu na management kujitahidi kufanya vitu vya kipekee ili tuone matokeo ya kipekee ya Kigabriel zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kuyasema haya machache, kuna vijana walizungumza hapa, waliimba hapa. Vijana hawa wanaitwa John na Karen. Sijui naweza nikawaona.
Loveness.